Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Leo nataka nikuelekeze namna bora ya kutoa sumu katika mwili wako, yaani njia bora ambayo inaweza ikakusaidia wewe kutoa sumu katika mwili wako, yani detox. Na hii itakusaidia kutoa sumu nyingi sana, hatimaye utaepukana na sumu ambazo pengine zingetupelekea magonjwa au zingekupelekea magonjwa katika mwili wako. Njia ya kwanza ni njia ya kunywa maji. Inatakiwa unywe maji safi na salama kama hivi ya dokta wako, na kunywa maji kidogo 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 kidogo, hatimaye iweze kufyonzwa mwilini. Unapokunywa maji unasafisha viungo vyako, ini, figo, bandama. Hakikisha unakunywa maji safi na salama, angalau glasi zako 6 hadi 8 kwa siku. Ya hii itakusaidia sana. Njia namba 2 ambayo itakusaidia kutoa sumu mwilini ni pamoja na kula matunda na mboga za majani. Tena ikiwezekana angalau hata kwa siku angalau ule hata matunda mawili ama tunda moja. Hii itakusaidia sana. Lakini pia hakikisha unakula mboga za majani katika hali ya ubichi ama mchemsho tu kidogo. Sio unaivisha mboga kama anayepika nyama. Unajua wanawake wengi wanapika mboga, unafikiri anapika samaki ama anapika dagaa ama nyama, unaona? Kwa hivyo unakuta anapika muda mrefu mpaka mboga inabadilika rangi. Yaani anaenda hadi kwa jirani kupiga story huko ameacha mboga ise. Hii ni hatari sana. Tunasema kwamba mboga ikishaiva ikabadilika rangi ni vizuri ikaenda kamwagwa. Unaona, ndio kazi ya dampo. Njia nyingine ya kutoa sumu katika mwili wako ni pamoja na kutumia tangawizi na limao kwa pamoja. Tena ukipata tangawizi mbichi ni nzuri sana, hata ya unga. Chemsha maji ya moto glasi moja, weka unga wa tangawizi ama tangawizi kibichi kidogo tu pamoja na limao moja ama nusu yake. Kamulia kwenye maji, koroga, usiweke asali. Itakusaidia sana. Unaweza kutumia asubuhi. Hii ni njia nzuri sana ya kudetox mwili wako, ni pamoja na kutumia mitishamba dawa ama tunaita garden herbs. Unaweza kutumia vitu kama dandelion, milk thistle, unaweza kutumia vitu kama stinging nettle na hizo burdocks, unaona? Ya, lakini pia majani ya mlonge, mchaichai, kimana lemongrass, unaona, majani ya maparachichi, unaona, hizi zote zitakusaidia kutoa sumu. Mdalasini ni nzuri sana katika kutoa sumu mwilini, yani kufanya detox. Njia nyingine nzuri ya kutoa sumu mwilini pamoja na kutoa jasho. Hakikisha unatokwa na jasho. Kama ni hivyo, engage kwenye mazoezi. Angalau dakika 15 inaweza katosha kwa siku, tutoe jasho. Njia nyingine ya kutoa sumu ni pamoja na kulainisha choo. Hakikisha choo chako kikubwa unapata vizuri, inatoka vizuri, na uwezi ukapata choo kikubwa vizuri kama utakuwa hauli vyakula vyenye fibers ama nyuzi nyuzi ama kamba kamba ambao zitakuwezesha wewe kuweza kupata choo kikubwa vizuri na kupunguza vitu kama gesi tumboni, unaona. Kwa hivyo hakikisha unakula vyakula vyenye nyuzi nyuzi, epukana na jamii za chapati, maandazi, vitumbua, chipsi, keki, sijui mishikaki, yani vyakula ambavyo vimekobolewa na vyakula ambavyo havina kamba kamba kwa kiasi kikubwa. Unajua jamii za nyama hazina kambalishe kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano nyama ya ng'ombe ina kambalishe 1% tu hadi 2. Unaona? Kwa hivyo uwezi ukapata kamba kamba au nyuzi nyuzi za kutosha kwenye jamii za nyama. Hakikisha unakula jamii za mimea, mfano jamii za ngano. Kwa mfano hapa nina mkate wangu hapa ambao nimetengeneza mimi mwenyewe, mkate wa ngano nzima. Unaona? Yaani hajawekwa mira wala nini. Kwa hivyo huu mkate ina virutubisho vyote. Kwa hivyo hii itakusaidia wewe kuweza kupata choo na kulainisha choo chako vizuri. Njia nyingine ambayo itakusaidia kudetox ama kutoa sumu mwilini pamoja na kufunga kula. Fanya ile fasting. Angalau hata kwa wiki mara mbili ama mara moja. Ya, kwa wale ambao tuko katika mambo ya imani, tunafunga, tunapata faida kubwa sana. Ukifunga itakusaidia sana kutoa sumu mwilini, kwa sababu utakuwa unatoa uchafu wote na hatimaye unaingiza vitu vingine vipya. Kwa hivyo kufunga ina faida kubwa, sio kiroho tu, hata kimwili inafanya vizuri sana na itakufanya uwe na afya nzuri. Utatoa sumu nyingi sana kwa njia ya fasting. Lakini njia nyingine ambayo itakusaidia kutoa sumu mwilini ama kupunguza kabisa ni kuepukana na vyakula vyenye kemikali. Unaona, mfano vyakula vya viwandani, vinywaji vya sukari, hizo Stimulating beverages, vyakula ambavyo sio organic. Nafikiri ukifuata hizo njia zitakusaidia sana kutoa sumu katika mwili wako. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada, nilikuwa nakuelekeza njia ambazo unaweza ukatumia ama namna nzuri ya kutoa sumu mwilini. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.